Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baleke anaingia kambani tena mara mbili. Moto wa Baleke sio wa kawaida, amekuja kutishia amani kwa upande wa mkongomani mwenzake pale kwa wananchi. Baleke moto huu alioanza, lakini Simba kupata ushindi tena kwa mara ya pili pale Mbarali Mbeya.
Ukiangalia Baleke ni mchezaji mzuri na ni professional player. Ametoka kwenye timu ya TP Englebert Mazembe. Ni timu ambayo ukiitaja katika kanda hii ya Afrika ni timu ambayo tishio. Na ukiangalia Baleke hakuanza tu ushindani sasa hivi pamoja na Mayele. Ushindani ulianza tangu kipindi yuko zake Kongo, kipindi akicheza timu ya TP Mazembe na Mayele akiwa yuko AS Vita na alikuwa akishindana magoli na Baleke alikuwa akichukua kiatu akiwa mbele akimzidi kwa goli moja I think. Kwa hiyo Baleke moto wake ni mkubwa na ukiangalia ni mtu ambaye amekuja nusu msimu na anaonyesha umahiri kuweka hatriki zake namna hii, hatriki mbili. Ameweka hatriki ligi kuu, ameweka hatriki kwenye kombe la FA. Na ni historia kubwa ya mchezaji mmoja kuifunga timu moja goli tano. EF ambao ni wanajiita Mbogo Maji. Ni timu ambayo inawasumbua Yanga. Imewapiga kwao pale Mbarali. Lakini leo Simba kwa kikosi ambacho alichokipanga leo na wamepata ushindi wa goli mbili pale Mbarali Estate. Ni jambo sana la kushangaza na ni jambo moja kubwa sana na ni jambo la kupiga hatua. Tukija kwa upande wa Baleke, mimi namuona yuko moto sana kwa sababu amekuja nusu msimu lakini anaonekana yuko moto. Sipati picha angeanza msimu, angeanza kwamba ule msimu wa 22 23 angeanza nao, na imani mpaka sasa angekuwa na magoli takriban 20 22, tungemuita Haaland wa Bongo au Haaland wa Tanzania. Kwa the way aina ya uchezaji wake apishane na Baleke kwa sababu Wakongo ana sifa ya kusprint mbio. Na ukiangalia Baleke ni mtu wa mikimbio, ni mtu wa kutengenezea nafasi. Yaani Baleke anakuonyesha nipe mpira sehemu hii ili mimi nikafunge. Kuna striker mwingine anakupa wakati mgumu wa kutoa assist. Ukiangalia Chama sasa hivi assist zake anazipiga tu kama anamwaga maji, anaweka tu bana Baleke anamuonyesha bana bro, niekie hapa, anaweka anapachika kambani. Licha tu assist anafunga magoli magumu ambayo wewe unadhania kwamba ili goli hawezi kufunga, yeye anapiga magoli ya kichwa, anapiga magoli ya tikitaka. Kama leo goli alifunga goli la pili ni goli la kushangaza sana. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mahiri na imani msimu ujao Simba wakichanga karata yao vizuri, na imani wamepata mchezaji mzuri kwa sababu leo pia Simba walikaa chini na Baleke na imani kwamba Simba mchezaji huyu Baleke atawasaidia sana msimu huu.
Mayele alikuwa ndio top scorer.
Naam.
Mpaka sasa hivi, lakini moto wa Baleke unaonekana kumwendea kasi Mayele, inaonekana kama anamtisha hivi. Hii vipi tunahitaji kwenye mchezo?
Of course Mayele yeye amekaa anajisahau kwamba goli 15 ni nyingi, lakini kwa mchezo wa mpira mechi tatu tu mtu akifunga goli tatu ana goli 9. Akichanganya na goli zake 7 ana goli 16. Unakuwa amekuzidi goli moja. Kwa hiyo asikae kabweteka kwa sababu mechi zimebakia kidogo, ni 5 na ligi kuu ni ngumu. Na ukiangalia Mayele ana mechi takriban 2 hajafunga. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine Mayele afunge buti sana. Baleke anakuja moto. Na ukiangalia kina Chama wale ni watu wa kupika muda wote. Na Baleke akipata nafasi 4 ujue tatu atakuweka au mbili atakuweka.
Ufalme wa Mayele unaenda kuisha kwa sababu ya Baleke.
Na imani unaenda kuisha kwa msimu huu na msimu ujao akiendelea kubakia, na imani kivumbi kitaonekana.
Endelea. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasemwa ya kwamba baada ya matajiri wa Simba, mabosi wa Simba kuona kiwango cha Baleke kiko moto, wakaona wakae mezani. Tukumbuke ya kwamba Simba walimchukua kwa mkopo kutoka TP Mazembe kwa sababu ya kumjaribisha. Tujaribishe vipi? Atawasha moto ama vipi? Moto ambao ameuwasha Mayele umesababisha viongozi wakae mezani kumuongezea fedha tena na mkandarasi, yani wamnunue moja kwa moja, sio kwa mkopo tena. Hii Lauzinho imakaaje?
Ukiangalia kweli nani Baleke alichukuliwa kwa continuous loan. Nikisema continuous loan ni mkataba wa kuendelea wa muda mrefu. Na Baleke alitoka kule alikuwa ni majeruhi na amekaa vizuri na moto, nadhani moto mnauona. Na leo Simba walikaa mezani na kijana wanataka wamalizane naye. Kwa sababu ukiangalia pa timu ya TP Mazembe wana tatizo la striker. Na TP Mazembe imeyumba kidogo. Na ukiangalia pia watani wao wa jadi ni watu wa kupita shortcut. Wanaweza kumalizana na mtu kule kule. Alafu kumkashangaa tu mtu anarudi alafu anakuja huku. Kwa hiyo Simba kitu hicho hakitaki tena. Na wamekaa na kijana leo. Na kimaongezi kijana inaonekana wameshamalizana naye.
Tayari ameshanunuliwa moja kwa moja.
Ameshanunuliwa moja kwa moja, wanasubiri tu dirisha kubwa. Kijana mtangaze rasmi, awe ni mwana Simba damdamu na msimu ujao watu ndo watamjua Baleke ni nani.
Nadhani kwa nini Mazembe hawakung'ang'ania kama bwana kutokana na sisi hali yetu mbaya mtu wetu arudi tu?
Huwa katika vipengele vya mkataba vina mambo mengi. Unaweza kumkataba mtu kampa mkopo, lakini endapo mchezaji akinifaa naweza nikamnunua. Kipengele kikakubeba wewe mnunuaji au mkopeshaji ambaye unakopeshwa. Kwa hiyo wao TP Mazembe kwa mifumo wao walimuona kwao afai, lakini kwa Simba wao wamemuona anafaa, na kwa mkopo wao wamemuona huyu anafaa moja kwa moja itabidi tumchukue. Ndio maana wamemalizana naye.
Simba watakuwa wamelamba dume kwelikweli kwa Baleke?
Bila shida, bila shaka nadhani watu wameona moto wake, amewakuta watu wanacheza, mastreka wapo na wamewapita. Kwa hiyo sio moto mdogo.
Hivi akiongezeka na Phiri pale akiwa fresh, shughuli itakuwaje?
Simba itakuwa ni hatari. Simba itakuwa ni hatari. Huku Moses Phiri, kule Jean Baleke, hapa Clatous Chota Chama, huku Pape Ousmane Sakho. Nzuri anaweza kumfunga Yanga mzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya haitabiriki na huwa ina masuala ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo sisi tusubirie tu siku ikifika, tutajua nani ni mbabe zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza ilitoka draw. Alitangulia Simba kufunga goli moja la Okra Magic, na akaja akakomboa Stefan Aziz Ki, wenyewe wanamuita Gaucho. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 ni mechi ngumu. Na ukiangalia zimesalia takriban siku 6 kucheza hiyo dabi hiyo. Kwa hiyo tu si tusikilizie tu dabi itakuwaje, tutajua hiyo dakika 90 kwamba nani mbabe.
Watu wanakuambia ni vita ya Baleke na Mayele.
Ya Baleke vita na Mayele ya kwanza hapa alianza tangu RDG huko Kongo. Ilikuwa ni vita kubwa na Baleke ilikuwa alishia kumpita Mayele kwa goli moja. Akachukua ufungaji bora. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba vita ni kubwa, na ukiangalia sasa hivi